Bana, speaking live kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni thecontent ambayo hii leo imesafiri kutoka Kigamboni, mahali upepo unapovuma, mpaka maeneo ya Mikocheni. And guess what? Tumekuja hapa kwa ajili ya kupiga story na yule mwamba wa fiki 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 fiki, put your hands up with the hair. Au sio bana? Si mwingine ni DJ D-Ommy. Bana, mambo vipi brother?
Nakwaje?
Kama kawa, unyama ni mwingi.
Shwari. Fresh fresh.
Bana, jina halisi la DJ D-Ommy ni nani?
David Omari.
David Omari.
Ndo D-Ommy.
D-Ommy. Okay, hapa Tanzania unapeperusha bendera ya mkoa gani?
Mimi A Town.
A-Town, Arusha, right? Okay, kwa uchuga mwingi nini ni aje ni aje uongo?
Kama kawaida.
By the way, issue ya kupiga mziki kama DJ ili passion ambayo umezaliwa nayo au ni katika harakati za kutafuta ugali wa kila siku?
Hapana. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni John Dilinga alikuwa anafanyiwa interview.
Okay.
Then wakati anahojiwa akawa anaonyesha zile style nini najua zile. Kwa hiyo nikatokea kupenda. Kuanzia pale nikatokea kupenda kile kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Na kipindi hiko ulikuwa katika umri gani?
Alikuwa form no. Darasa la saba kama sio form 1.
Kwa darasa la saba. Kwa hiyo mimi kwamba hichi kitu kimekuja toka kipindi hicho cha miaka almost 7 ngapi 12, si ndio?
Zamani sana. Zamani.
Okay, na vipi wazazi walivyoona umeanza kuifanya hii kazi? Hawakukuletea vipingamizi vyovyote?
Of course kwa kipindi kile ilikuwa ni lazima iwe hivyo kwa sababu ulikuwa uko bado uko shule. Kwa hiyo mzazi alikuwa ni hawezi kuamini. Sisi tunaamini kwenye maengineer, madokta, sasa wasema ah, huyu jamaa kwa DJ inakuaje? Unajua zile.
Kwa huu ni fulani ya. Kwa hiyo kwa maana hiyo baada ya hapo, baada ya kuona familia unachokifanya, mwisho wa siku wakaamua ku appreciate, right?
Wakaelewa kabisa sababu nilimaliza chuo, ndo nikapata kazi Times then Clouds.
Na chuo ulisoma kozi gani?
Nimesoma IT ya EFM pale.
Umesoma IT. Kwa maana hiyo wewe kinachokuweka mjini sio tena huko upande wa IT, ila ni kugusa ngoma au na huko pia unafanya?
Yani nafanya unajua zile kwa sababu ni kitu ambacho nimekisomea na kijua. Yeah, lakini sasa hivi ni DJ zaidi.
Okay.
Yeah.
Na DJ D-Ommy, ikitokea kwamba mtu anakuhitaji au anahitaji huduma yako ya labda ana event au anahitaji kufanya nini, ni kiasi gani ambacho wewe unakiweka priority kwamba awe na kiasi kuanzia kiasi fulani mimi ndo naweza kufanya kazi?
Sasa hiyo siwezi kusema. Hiyo hayo ni mambo ya kimkataba, mambo ya ndani, huwezi ku
Lakini kuna ile minimum unasema hii lazima hii uhakika hii.
yani kama unataka biashara na mimi we just call me then tutaongea, lakini si huwezi kuwa naisema public hivi, hapana.
Na je, ikitokea kwamba kuna kijana ambaye anahitaji afuliwe na DJ D-Ommy, yani kwamba ni kijana ambaye anatamani DJ D-Ommy amtengeneze, ni process gani ambazo anaweza akazifuata?
Kwa mimi sasa hivi time yangu kidogo iko limited sana. Kwa hiyo hata time ya kusema nafundisha hivi kikweli hata huo muda sina. Lakini kuna academies, DJs academies nyingi sana siku hizi ambazo unaweza ukaenda ukajifunza mkali tena hata kuliko hata DJ D-Ommy. Si unajua leo. Kwa sasa hivi njia za kujua DJ na nani ni rahisi zaidi kuliko wakati sisi tunaanza. Pia kuna ma YouTube, kuna ma tutorial, kuna namna hata ya kujifunza jinsi ya kufanya biashara ya DJ. Unajua kuna ku DJ na kufanya biashara ya DJ. Kwa hiyo hivyo tu.
Na hii leo imetokea kwamba kuna kijana kakutafuta, "Bwana D-Ommy, mimi nahitaji kufanya kazi kama unayoifanya, lakini kuna changamoto zinanikumba ikiwemo swala la familia kunikataza, nifanyeje?" Una kipi cha kumwambia mtu kama wewe?
Unajua kwa mfano kama wazazi wanakuwa na priorities za kwao. Yaani mzazi kuna namna ambapo anampicture mtoto wake. Sasa kama mzazi, kama wewe ni mtoto, inabidi umalize majukumu yako kwa wazazi wako kwanza. Especially kwa mfano kama sisi familia zetu za Kiafrika zinataka kwanza tusome. Tukishasoma tukimaliza unaambia bwana sasa hapa nishamaliza. Kwa hiyo mnaniruhusu kuendelea kufanya nini? Mambo yangu. Kwa hiyo lazima ukae kwenye nini? Kwenye muktadha wa wazazi wanaokuambia. Kwa hiyo ukishamalizana nao unaenda kwenye njia zako. Kwa hiyo unaonyesha kwamba hata hichi ambacho nilikuwa nakifanya kiko sahihi.
Kwa maana hiyo ni kwamba right now umetengeneza kuaminika kwamba nyumbani wanajua D-Ommy anafanya hii kazi and then life goes on, right?
Of course wanaelewa. Wanajua. Wanajua.
Na unaamini katika kipaji?
Naamini katika kipaji.
Unaamini kwamba mtu anaweza kaishi nje ya kile kitu ambacho amekisomea?
Inawezekana. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Nafanya mambo yote haya kwa sababu ya DJ.
Kuna vijana wengi sana ambao wana ndoto ya kufanya vitu vikubwa kama tunavyomuona DJ D-Ommy na DJs wengine, lakini kuna wakikutana na changamoto wanakuwa wanafeli au wanashindwa kufikia ndoto zao. Una nini cha kuambia?
Ukiwa unafanya kitu kabla ya kuanza kuwaza kufanya biashara, Lazima kwanza kile kitu ukipende. Unakipenda kwanza. Ukishakipenda unakifanya. Kwa hiyo pesa inakuja baadaye, baada ya kukipenda kile kitu na kukifanya kwa ufasaha, then pesa ndio ambapo inafanyaje, inakuja. Huwezi ukaniambia wewe unaingia kwenye kipaji kwa sababu ya kupata hela. Wewe una kipaji, wewe unatafuta hela kupitia labda mziki au kupitia nini? Kupitia UDJ. Hicho ndio kitu ambacho unajua zile.
Hivi umewahi kukataliwa?
Unaweza kusema. Kivipi yani?
Yaani kwamba umeenda kufanya sehemu kazi alafu ukakataliwa. Yaani kwamba akakuona kwamba huna uwezo wa kufanya kazi maeneo yale.
Hizo mara nyingi sana.
Na action ya kwanza uliyoifanya ni ipi? Baada ya kufika pale ukaona kama umekubullshit.
Kwa binadamu wa kawaida unaweza ukawa unaumia. Lakini mimi waga na ile kwamba muda wangu bado. Na hiyo yani wana hapa time yangu inawezekana ikawa ni bado.
Kwa tunasema kwamba unaamini katika muda, si ndio?
Yeah.
Na ni DJ gani ambaye unamkubali hapa Tanzania?
Wengi sana. Mimi nakubali wa DJ wengi. Namkubali Zero, Scratch Designer, ODG, PQ, Peter Mo.
Kama yupi?
Nakubali wa DJ karibia wote na wanafanya kazi nzuri.
Na ni msanii gani ambaye ukigusa ngoma zake una feel kwamba yes?
Hawataka kunigombanisha na watu.
Hapana, sikugombanishi na watu, lakini unajua kila mtu ana priority yake, umeelewa? Kwa ndio maana nikakuuliza ni msanii gani ambaye kugusa ngoma zake hata kama sio Tanzania, anaweza kawa ni wa nje na nini.
Mimi napenda Bongo Flava.
Unapenda Bongo Flava.
Kwa ngoma yote ya Bongo Flava nitakayoipiga na feel.
Na vipi msanii mchanga, young artist hao ambao wanaibukia kwenye tasnia ya kupiga mziki, akikuletea ngoma kwa ajili ya bana bro, naomba ni support ipige kwenye kipindi chako labda XXL pale. Ni vitu gani ambavyo unaviangalia katika ile nyimbo kabla ya kuiplay?
Cha kwanza mimi napenda sana utofauti.
Okay.
Yani mimi sipendi niletewe ngoma alafu kwenye ile ngoma kwenye yule msanii namsikia Diamond. Yani unajua zile labda namsikia Alikiba au namsikia labda Marioo, namsikia. Napenda sana utofauti.
Okay.
Kwa mfano kwenye evolution ya mtu kama Dayo. Dayo alivyotoka unajua hey, huyu ni Dayo.
Okay.
Sio unanielewa. Umsikii mtu mwingine, sio unanielewa. Labda kama Marioo wakati anatoka, huyu ni Marioo. Kwenye Marioo umsikii Diamond au umsikii mtu mwingine. Kwa hiyo unachoangalia kwanza ni utofauti. Then vitu vingine vinafuata. Na mimi ni DJ ambaye napiga ngoma kali tu. Sipigi ngoma ya kawaida wala ngoma mbaya. Napiga yani first of all lazima ngoma iwe kali. Sipigi ngoma ya kawaida wala ngoma mbaya, sipigi.
Kumekuwa na tendency ya kugundua kwamba Tanzania we got giants, kwamba ni kuna magiants ambao wapo tayari wamejenga empire zao kwenye industry nzima ya muziki. Hii hali unahisi ina affect vipi wale vijana ambao wanachipukia?
Mimi nadhani haitaki kuwa affect. Wanatakiwa waitumie kama darasa, wanatakiwa waitumie kama njia, wanatakiwa waitumie kama changamoto ya wao kupanda juu zaidi. Kwa sababu ukisema kwa sababu fulani ni mkubwa, maybe ametublock sisi hatuonekani, hiyo inaifanya akili yako idumae, alafu unakuwa huwezi kufikiria vitu vikubwa. Kwa sababu mind you, yani wewe ukiniletea mimi kazi ya kawaida sichezi. Yani na niko very straight kabisa kabisa, lakini kitu kizuri nitakicheza.
Umewahi kufikiria kufungua academy
Lakini sio kwa sasa hivi. Baadaye kidogo.
baadaye kidogo, kwamba sasa hivi time yako iko limited au kuna vitu ambavyo
Yeah. Yani kazi za watu ni nyingi.
kazi za watu
Clouds inakuhitaji, gigs za nje zinakuhitaji, Washawasha Entertainment inakuhitaji, yani occupied. Familia pia, si unajua. Kwa hiyo nadhani wacha kuna vitu na viweka sawa, then baadaye na plan hiyo ipo kwenye plan.
Kuna kijana anasoma chuo sasa hivi hapa Tanzania, si ndio?
Yeah.
Lakini hana link ya moja kwa moja kumpata DJ D-Ommy, na anawishi one day one time akae naye chini, labda apate darasa, wenzetu wanasema darasa, kuhusiana na kazi nzima ya UDJ na jinsi ambavyo anaweza kumanage crowd, the way ambavyo anaweza kuhype, yani vyote kwa wakati mmoja. Una lipi la kumwambia?
Uzuri wa siku hizi, yani mimi ninachosemaga kila siku nawaambia vijana watu wa siku hizi, wao kupata knowledge ya kitu chochote wanachokitaka kwao ni rahisi, tofauti na sisi wakati tunafanyaje, tunakuwa. Zamani ilikuwa DJ lazima utafute mtu mwenye mashine umfate ili akuelekeze, lakini sasa hivi kuna YouTube, ni wewe unachagua kwamba unataka kujifunza kitu fulani kwa kutumia mashine fulani kupitia YouTube. Kwa hiyo wana wewe ukienda kwenye ile mashine tayari unafanyaje? Una idea. Kwa kijana yote ambaye anapambana, maybe anatamani siku moja kuwa kama DJ D-Ommy, kitu ambacho namwambia cha kwanza kabisa, mimi ni moja kati ya mtu ni wa ajabu, mimi yani siamini kwenye kushikwa mkono. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye siamini kwenye kushikwa mkono, naamini kwenye kushowcase nilicho nacho.
Sio, unanielewa? Naamini kwenye kutoa kitu nilicho nacho. Alafu hicho kitu nikishakitoa, wewe ndio ukifanyaje? Ukijaji. Bwana, hichi ni kizuri, hichi ni kibaya. Nitakupa mfano. You are a DJ. Unataka kufika level fulani, lakini huna hata mix moja kwenye mtandao. Nani atakuona? Unafikiri utakuja kwa D-Ommy, D-Ommy bwana naomba support, na kusupport vipi? Sio, unanielewa? Na kitu gani cha kukuonyesha kwamba unajua zile kwamba hii hapa product bwana, club, manager club bwana, kazi hapa ya dogo, hebu isikilize. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kufanya, then nikishakifanya, ukishaona ah, huyu mwamba huyu inabidi nifanye na mimi nifanye naye kazi. Mimi ndo naamini hivyo. Mimi siamini kwenye bwana nipe connection nishike mkono. I don't believe on that. Kwa sababu wewe si ni DJ, nikikuchukua kule ukaenda ukafanya vibaya, mimi itanikosti na wewe itakukosti zaidi, kwa sababu inaonekana kama vile wewe umefanyaje, umebebwa. Lakini ikiwa ikianzia kutoka kwako na watu waka introduce kupitia wewe, inakuwa ni rahisi kwamba da, mwamba anapiga kazi, mwamba noma, sio, unanielewa? Unaona shughuli yake kuliko yani ile bwana mdogo wangu huyu muweke hapa
Kwa siku inakuwa viazi, au sio?
Kabisa kabisa.
Show yako ya kwanza kubwa kuifanya ni ipi? Yani show yako ya kwanza kubwa, yani show ya kwanza kuifanya ukasema yes, this is big to me, ilikuwa ni ipi?
Mimi nilifanya show nyingi sana.
Kwanza, yani ya kwanza ambayo jukwaa ambalo lilipanda.
Of course jukwaa la kwanza la Fiesta 2016 pale Shinyanga, lakini majukwaa mengine kubwa ni One Africa Music Festival New York pale Barclays Center, nyingine ni Madinat Jumeirah Dubai, nyingine Disemba mwaka jana Rugby Sevens after party one man show DJ D-Ommy only na amejaza Hideout pale. Those are, yani show ziko nyingi sana, nimefanya show nyingi sana.
Ni mtu gani ambaye katika safari yako ya UDJ huwezi ukamsahau, yani unasema big shout kwake mpaka leo?
Ah, sieleweki kweli, Mungu amlaze mahali pema Ruge Mutahaba, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alinitoa kwenye vision ya udj wa kupiga kawaida na kwenda kwenye udj wa biashara. Kwa hiyo jamaa bwana, siwezi kumsahau, Mungu amrehemu. Mtu mwingine Joseph Kusaga, the same as biashara. Yani alikuwa ananihimiza bwana, sawa wewe ni DJ unapiga, lakini business. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho huwa kinakupa vibe wakati unafanya kazi?
Nikiona watu, nachanganyikiwa sana.
Ukiona watu. Just watu.
Nikiona watu, nikisikia mziki, I feel the vibe.
Okay, kwa hiyo the more crowd ina respond kwako, the more unapata vibe. Okay, anaitwa DJ D-Ommy, unaweza kumuita kibonge mwepesi mkali wa hizi kazi, all the way from Tanzania.
Yeah.
Just call me Pablo, this representer in town, the one and only, na hii ni The Content kutoka Unimedia. We are signing out.